Fi sahara'i alqaswati bazagha fajrun jadidun lam yakun fajra quwwatin askariyyatin ghashima wala fajra imbratoriyatin mutaramiyati al-atraf, bal kana fajran muallimin arsalahu Allahu rahmatan lil alamin, muallimun lam takun saburatuhu illa rimal as-sahara wa talamiduhu ru'ata ghanamin tahawwalu ila qadati umam, wa manhajuhu ayatun tutla wa sunanun tuttaba, fasana'a jilan lam yashhad at-tarikh lahu mathila. Ndugu zangu na wazee wangu, enyi umma wa kusoma, enyi umma, enyi vitukuu na vilembwelembwe va mtume ambaye kwamba alitumilizwa kwetu sisi ni mwalimu wa wanadamu, mwongozo katika hii dunia. Enyi mnayobeba katika nyoyo zenu nuru ya Qur'ani na uongofu wa Bwana Mtume Muhammad. Katika zama za nyuma hizo ambazo uovu ulikuwa umeshadidi, akili zimezama kwenye giza za upotevu, katika jangwa ambalo kwamba lilokuwa kavu kabisa, hapo ndipo ilipotoka nuru, nuru ambayo kwamba haikuwa ni nguvu za kijeshi wala utawala, isipokuwa ilikuwa ni nguvu zilizotangamanishwa na rahma, rahma iliyoenea kila ulimwengu. Mwalimu ambaye kwamba ubao aliotumia kusomeshea watu wake ilikuwa ni mchanga wa kwenye jangwa, alobadilisha watu walokuwa wakiabudu masanamu, watu walokuwa wakifuga kazi zao ni kutunga mbuzi, wakabadilika wakawa ni viongozi wa ulimwengu mzima. Alikuja na manhaj ambayo ni aya zinazosomwa katika Qur'ani na sunna zinazofuatwa, akatengeneza watu na generation ambayo haijawahi kupatikana katika ulimwengu. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Sallu ala alhabib. Njoni pamoja tuweze kutaja historia ya bwana kama huyo aloleta mapinduzi katika ulimwengu wa mwanadamu. Tuje tuweze kusoma vipi mwalimu huyo aliweza kufaulu, njia gani zilomfanya akafaulu katika ulinganifu wake. Mwalimu ambaye kwamba ukisoma maneno yake utaona ni hikma zilojaa, ukisoma historia yake haichoshi kwa mwenye kuisoma. Tuweze kutaamali pamoja uslubu na njia alozitumia katika kufundisha zimeshuhudiliwa na adui kabla ya rafiki. Mtafiti wa kimagharibi aliweza kuyaona hayo kabla Muislamu mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walishuhudia wao mazuri yake kabla mtu mwingine yoyote. Ufundishaji wake ulikuwa ni wa kiaina yake, hakujawahipo kupatikana mwalimu mzuri kama yeye. Yeye ndo alosema innama bu'ithtu muallima, nimetumilizwa niweze kuwa mwalimu kwa walimwengu. Lam yakun an-nabiyyu Muhammadun mujarrad naqilin lilma'lumat, mtume hakuwa kama mfano wengine kuwa yeye anabeba information fulani anawaletea watu wake. Hakuwa ni kitabu, wala hakuwa ni gazeti, wala hakuwa ni website ambayo kwamba unaosomea, wala hakuwa ni Google ambayo kwamba tunaotafuta kile tunachokitaka tukakijua. Alikuwa ni nani? Bal kana murabbiyan hakiman wa khabiran nafsiyan fadha, alikuwa ni mlezi kabla ya kuwa mwalimu. Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi Alikuwa ni mjuzi na mwenye hikma katika kuongoza kwake, akizungumza na nafsi kabla hajazungumza na kiwiliwili. Salawatu rabbi wasalamu alayhi. Alofuata falsafa ya ufundishaji ambayo wakati huu wa sasa inayojulikana kwa jina la holistic education, tarbawiya shamila. Falsafa tarbawiya shamila ni falsafa ya ufundishaji ambayo kwamba imekusanya kila nyanja anayohitajia mwanafunzi mwenye kutaka kusomeshwa. Alokuja nayo ni Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Alitangulia karni na makarni yale ambayo kwamba yamekuja kufikiwa karibu na hao wanaojiita ni wasomi wa zama hizi za sasa. Alijenga elimu na taalim na uongozo. Msingi wake ilikuwa ni kufahamu fahamu zilokuwa za ndani, kuweza kumfahamu huyu anayezungumza naye ni nani, azungumze na maneno gani, wakati gani, siku gani, time gani, umri gani. Huyu ndio alikuwa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Alikuja kuwafundisha watu. Katika mafundisho yake kulikuwa kumefungamanishwa na vitu viwili. Awalan, Mtume alikuja kuwafundisha watu bilhubbi warahma, kwa mapenzi na huruma. Pindi alipokuwa akifundisha yule mwanafunzi anampatia mapenzi yake yote kabla ya kumpatia elimu, anamuhurumia kupita kiasi kabla hajamsomesha hata harufu moja katika elimu aliyokuwa nayo. Kabla hajajaza katika vifua ilmu, alikuwa akijaza katika vifua huruma na mapenzi. Wenyewe wataalamu wa tarbia, ilmu tarbia, education, wanasema kuwa alikuwa ni supportive learning environment. Aliweka mazingira mazuri kabisa. Khalaqa bi'atin ta'limiyatin da'ima, alitengeneza mazingira mazuri kabisa ya kuweza kumfanya mtu yoyote akisomeshwa naye anaathirika na anaelewa na anafahamu. Sallu ala alhabib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu Bwana Mtume akamwambia katika suratu Ali Imran aya 159 akimwambia, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Ewe Muhammad, hukuweza kufaulu wewe katika uongozi wako isipokuwa kwa sifa hizi. Kwanza arrahma, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, ulikuwa laini kwa wale uliokuwa ukiwaongoza. Lao ungekuwa ni mtu mkakamavu, mtu ambayo kwamba hujui huruma, hujui mapenzi, hujui sikitiko, basi lamfadhu min hawlik, hakuna angekuamini. Sababu ya kufaulu Bwana Mtume alikuja kwa huruma. Hakuja ni mtu ambaye ni amiri jeshi asojua kucheka, bal aliweza kuathiri watu kwa akhlaki zake na uslubi wake uliokuwa laini kwa kuweza kuwaongoza watu. Aya hii ni shahada kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa uongozo wa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, alqaimu ala dhakai alatifi, emotional intelligence, aldhaka alatifi. Alikuja Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu, alikuwa ni mwekevu sana. Vipi ataweza kuzungumza na hisia za watu? Usione masahaba pale walipofika katika kumpenda Bwana Mtume, isipokuwa alijua namna kuzungumza na masahaba zake. Usione ulimwengu mzima sasa hivi, min mashariki al-ardhi wa magharibiha, watu wanafurahika na kumkumbuka bwana huyu, isipokuwa ni kwa sababu namna gani aliweza kuathiri kwa mazungumzo yake na kwa vitendo vyake kabla ya maneno yake, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Naomba pamoja tuweze kutaamali kisa hichi ambacho kwamba kilichotokea, ufahamu Bwana Mtume ni nani. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na Imamu Muslim. Yadkhulu a'rabiyun ila masjidi sharif. Siku moja mmoja katika watu ambao kwamba kwa lugha zetu za huku tutawaita ni watu wa shamba, watu hawajatamadunika, hawajawa na hawajui miji na inavyokwenda katika miji na mila na dasturi.
Mmoja alikuja katika msikiti wa Bwana Mtume, akaingia ndani ya msikiti wa Bwana Mtume, akasimama ubavuni sehemu katika msikiti wa Bwana Mtume, akaanza kukojoa pale pale. Masahaba wakasimama, kila mmoja ataka kumkemea, kila mmoja ataka kuonesha kwa yeye anaheshimu pahali nyumba ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja atakuonesha kwa yeye ana hamasa katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbele ya Bwana Mtume, waja ndani ya msikiti wa Mtume, si msikiti wote, si Aqsa wala si msikiti mwingine, ni msikiti wa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Waingia wakojoa bila kujali, bila kuogopa. Lakini kabla hajakatwa kichwa chake, kabla hajapigwa, wa kwanza alomuhami ni Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Akaenda akamshika, akawakataza masahaba zake wasimguse, akamwambia endelea, msimkatishe na mkojo wake, mwacheni amalize kukojoa. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, akiwaambia la tuzrimuhu, ay la taqta'u alayhi bawlahu, msimkatishieni mkojo wake, muate, hatutaki awe apate na ugonjwa. Ile rahma ilitangulia kabla ya chochote. Hakujali msikiti utachafuka, lakini alijali afia ya mwanadamu, hataki huyu adhurike akikatisha mkojo wake. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kisha kwa utulivu na kwa hikma, baada ya kumaliza yule bwana kukojoa vizuri, akamuita akamwambia, inna hadhihi almasajida la tasluhu li shay'in min hadha albawl wala alqadhar, misikiti si pahali pa kukojoa wala kutia uchafu. Inma hiya li dhikri llahi azza wa jal, msikiti ni pahali kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayu lutfin hadha, akimwambia wasalatu wa qiraati alquran, ni pahali pa kuswali na kuisoma Quran. Thumma amara birajulin min alqaumi, kisha akamwamrisha mmoja katika masahaba akamwambia lete maji. Akasimama mwenyewe Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, akasafisha pale pahali palipokojolewa. Angalia namna gani alivyolea Bwana Mtume Muhammad. Natija ilikuwa nini baada ya yule alokuja akachefua msikiti wa Bwana Mtume? Alireact vipi yule aloona akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi? Ilikuwa ni positive response, ni istijaba ijabia, yani ilileta natija kubwa sana. Kitendo cha Bwana Mtume kilimuathiri sana yule alofanyiwa mambo kama yale. Laqad daa hadha al-a'rabi, yule mshamba, yule mtu ambaye kwamba hana ustaarabu, aliomba dua akisema, Allahumma arhamni wa Muhammada, ewe Mola nirahamu mimi na Muhammad, wala tarham ma'ana ahada, wala usimrahamu mwingine yote, mimi na Muhammad, kwa sababu hawa wote walikuwa watakunipiga hawa, lakini Muhammad alinitetea akaniruhusu mimi nikojoe ndani ya msikiti. Hii ndio rahma ya Bwana Mtume, na huu ndio ustadhi wa mwalimu ambaye kwamba aliyefaulu. Mwangalie Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, katika moja miongoni mwa uslubi bora zaidi wa kufundisha kwa wataalamu wanaoita critical thinking, itharatul aqli wat tafkiri naqdi, ambayo ni uslubi na mfumo mzuri sana wa mwalimu aliyejua kumfundisha mwanafunzi wake, umfanye yule mwalimu mwanafunzi awe ataweza kuuliza maswali. Uanze kumuuliza masuala yule mwanafunzi kabla hujamuelimisha. Hii ndio manhaji ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, akitekeleza mmoja katika mfumo bora zaidi wa ambao umejulikana katika karne ya 19, ukijulikana kwa active learning. Ni mmoja Bwana Mtume alikuwa akitumia uslubi kama huo. Siku moja Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, tukionesha umahiri wake na vipi alivyokuwa akifundisha masahaba zake. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, siku moja alikuja mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume, kijana mwenye nguvu, handsome, apenda, lover boy, akaja kwa Bwana Mtume Muhammad akimwambia kuwa naomba uniruhusu mimi nifanye zina, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba nimelizoea, nalipenda. Naomba ya Rasulullah, ya Rasulullah, idhan li bizina, Msikilize Bwana Mtume alipokuja huyo sahaba kumuomba ruhusa, uniruhusu mimi niwe nitakuwa nikizini, uniruhusu mimi niwe mzinifu, niendelee kuzinifu. Usione Bwana Mtume amesifiwa na Mwenyezi Mungu akiwaambia wa innaka la ala khuluqin adhim, ni bure bure kwa yeye alikuwa na tabia njema. Sikilizeni vipi alivyokuwa akiishi na watu, akiwaambia idhan li bizina. Pale pale Mtume amwangalia yule sahaba akimwambia, baada ya kuwaona jamaa tayari wamemzunguka, kila mmoja ataka kumpiga, wewe huna adabu wewe, maneno gani unayozungumza wewe, hujafunzwa na wazazi wako mpaka uje kumuuliza Bwana Mtume suala kama hilo. Mtume amkingiwiza, amlinda yule mtoto asipigwe na masahaba na wenzake, akimwambia huyu ndio mlezi alofaulu. Nani mlezi bora kama Bwana Mtume? Nani alojua kuishi na watu kama Bwana Mtume? Akamchukua akamweka pale alipokuwa amekaa yeye. Si watu wataka kumpiga, yeye akamtukuza, akamheshimu. Pale alipokaa yeye ndo akakaa naye, njoo tukae pamoja, hebu njoo ewe mwanangu, ewe kijana ambaye kwamba wajiona una nguvu, ni handsome, ni lover boy, njoo hapa kwangu tukae pamoja, nina masuala nitaka nikuulize. Wakaanza sasa hivi hiwar, wakaanza dialogue, wakaanza kuulizana masuala, akimuuliza kwa njia nzuri kabisa ambayo kwamba suala la kwanza alimuuliza atuhibbuhu, je, wapenda hiyo uzinifu li ummik, mamako awe atazini na watu, wewe utafurahi usikie mamako amekuwa malaya anazini na kila mwanamume, hili jambo litakufurahisha wewe? Qala wallah. Qal, Mtume akakataa yule mtoto akasema sikubali wala sitoridhika mamangu awe mzinifu. Mtume akamwambia wala nasu yuhibbunahu li ummahatihim, hata watu wote pia hakuna mtu ambaye kwamba anapenda mamake awe atazini na mtu. Kisha akamuuliza afatuhibbuhu li bintik, je, uko tayari umuone binti yako ulomzaa wewe ni mzinifu, utafurahika jambo kama hilo? Angalia uslubu wa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu. Qala la wallah, sikubali binti yangu awe atakuwa mzinifu. Qala wala nasu yuhibbunahu libanatihim, ujue basi watu wote hakuna hata mmoja anayetamani anaipendelea binti yake awe atakuwa malaya au atakuwa mzinifu. Pale yule kijana akaanza kupata message ambayo kwamba ni nzito sana, hakuisahau katika maisha yake, bal message ile ilibadilisha maisha yake, akatoka katika uchafu akawa katika tahara. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi akamchukua akamweka mkono katika kifua chake akamwambia Allahumma ighfir dhanba, e Mola, si huyu amekuja kwangu mimi kutaka kuzini na nimemfundisha haya nilomfundisha. Akamweka mkono wake mtukufu katika kifua chake akimwambia e Mola ighfir dhanbahu, msamehe maskini huyu kijana hajui. Watu walikuwa wataka kumpiga, Mtume ana imani naye, ambaye huyu msamehe Mola, huyu hajui. Ighfir dhanbahu watahhir qalbahu, utahirishe moyo wake, kisha wahassin farjahu, uhifadhi uchi wake, asizini tena maisha yake yote. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hadha huwa rasulur rahma, huyu ndio mtume alosifika kwa sifa ya kuwa yeye ni rahma lilalamin. Falam yakun alfata ba'da dhalika yaltafitu ila shay, kuanzia siku hiyo huyu kijana licha ya kwenda kuzini, hata kumtizama mwanamke ambao kwamba ni wa haramu hakuweza tena kumtizama. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala ali. Hadha huwa at-ta'limu almutamarkizu hawla at-talib fi abha suwarihi. Hivi ndivyo uslubu wa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, uslubi ambao kwamba alokuja nao ni yeye, alofundishwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Tumwangalie Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, na wakati hautoshi, lakini kuna mingi sana alotufundisha Bwana Mtume Muhammad. Kuna mazuri mingi tulosoma kwa huyu mwalimu aliyefaulu, lakini insha Allah tutaendelea hotuba hii tuendeleze kuonesha vipi Bwana Mtume aliweza kuwafundisha watu. Ewe unanisikia kuanzia leo kuwa mwanafunzi, ewe unanisikia leo kuanzia leo kuwa mwalimu, kuwa mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, na kuwa mwalimu kwa watoto wako kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, uweze kuinua jamii bora zaidi kama jamii ya masahaba wa Bwana Mtume.
Ili uweze kuieneza hii rahma alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi kwa umma. Hasa hasa tukijua kuwa tuko katika mwezi alozaliwa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Hakuna wakati muhimu zaidi wa kuijua historia ya Bwana Mtume, hasa hasa katika mwezi alokuja, mwezi ambao kwamba ulichomoza au ulotokeza nuru iloenea mwangaza wake dunia nzima, ilizagaa mianga, ilizagaa mianga pale alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, ulimwengu uliteka kwa nuru iliyoenea salawatu rabbi wasalamu alayhi. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale wenye kusikiliza mazuri na kuyafuata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.